Ni tukio ambalo limemhusisha mchezaji wa Simba Sports Club Fabrice Luamba Ngoma na Musa Pinpin Camara mlinda mlango, ambapo walitofautiana kauli na Fabrice Luamba Ngoma akataka kumchapa vibao Musa Pinpin Camara. Sasa Jemedari Said, mchambuzi wa soka Tanzania, anazungumza kwamba huyu Musa Camara ni mpuuzi sana, ni kipa kawaida mno, ni makosa mengi, akiambiwa analeta ujuaji, anajiona Donnarumma. Ngoma angeachwa kidogo amchape vibao, mjinga sana huyu. Makipa kama hawa walikuwa hawachezi hata kombe la ng'ombe hapa kwetu. Mnyama alipaswa kuwa na walau bao mbili muda huu, ila game bado iko kwenye maamuzi na bado tunaamini kwamba watafanya kitu kikubwa wakati mchezo ukiwa unaendelea. Ndicho alichokizungumza Jemedari Saidi, lakini ukweli ni kwamba Musa Pinpin Camara kidogo wazichape, na ni kama walirushana maneno makali kweli kwenye dakika 45 za kwanza, kutokana na kwamba Fabrice Luamba Ngoma alikuwa anajaribu kuelekeza wachezaji wa Simba nini cha kufanya, kwa sababu yeye ni mzoefu kwenye michuano hii ya kimataifa, hasa akiwa ameshawahi kucheza na kushinda ubingwa, lakini pia kwa uzoefu alionao Fabrice Luamba Ngoma, Musa Pinpin Camara alipaswa kumsikiliza Fabrice Luamba Ngoma, lakini haikuwa hivyo, na hapa Mohamed Hussein captain akaamua kumtuliza Fabrice Luamba Ngoma, lakini Jemedari yeye anasema angeachwa kidogo amtie mabanzi Musa Pinpin Camara. Unadhani hatima ya Musa Pinpin Camara kwenye kikosi cha Simba Sports Club huenda ikawa ni mwisho wa msimu huu kutokana na hili tukio na hii scenario ambayo imeendelea, lakini pia amekuwa na makosa madogo madogo ambayo mara nyingi ameigharimu Simba Sports Club?